Sana Wakenya, siku ya leo tunaongea maswala ya siasa, siasa nchi, kuhusu ushindani ambao uko katika taifa letu. Leo hii tunaongelea kuhusu kinara wa Kenya Kwanza. Kinara wa Kenya Kwanza amehofia kushindwa kwa sababu alikuwa anatarajia kuwa namba mbili, lakini mambo vile inavyoenda, Wajackoyah ndiye atakuwa namba mbili. Wale watu ambao walikuwa wafuasi wa kinara wa Kenya Kwanza, ambao ni wale watu wa kwenda na upepo, wakisikia kitu wanakimbia wakienda huko, ambao ni wachache Kenya wanakimbilia huko chochote. Sasa Wajackoyah ametoka na mambo mengine, mbinu mpya ya bangi na ya nyoka. Sasa watu wote wale wenye walikuwa Kenya Kwanza wamehamia kwa Wajackoyah. Sasa Wajackoyah amebaki sasa kuwa ndio competitor ambaye wa William Samoei Ruto, kwa sababu Raila Odinga anajua ya kwamba watu walio na akili timamu, waliofanya uamuzi busara, watu ambao wanataka nchi iende mbele, ambao wamejitolea kupeleka maisha mbele, wameamua ya kwamba ni yeye Raila Amolo Odinga. Lakini wale watu wa kwenda na upepo ambao wamechanganyikia, hawajielewi, ambao ni wafuasi wa Kenya Kwanza, ambao wanakimbia na mtu wazimu, ambao kiongozi wao ni kama wazimu, ambaye mambo yenye amezungumza leo na amezungumza kesho hayatambui. Hao wameamua kuenda kwa Wajackoyah. Hao kila wakati wanaenda na upepo, wale wanaenda na wefu, vile mambo inaenda, hawafikirii jambo gani, hawafikirii step yao ya leo ama ya kesho watakuwa upande gani. Wameamua kuanguka na Wajackoyah. Na mimi namwambia kiongozi wa Kenya Kwanza, kimbizana na Wajackoyah. Wajackoyah asikuwe namba mbili, maanake Wajackoyah anakupeleka mbio sana, amechukua wafuasi wako wote unless umuibie kura, lakini bila kumuibia kura Wajackoyah hawezi ukashinda Wajackoyah, kwa sababu sasa hivi umeonekana. Hapo nyuma tulikuwa tunakuangazia kwamba unaweza ukakuwa namba mbili, lakini kwa sasa vile mambo inaenda, wewe tukikuangalia katika siasa zako, Wajackoyah ndiye atakuwa wa pili, wewe utakuwa watatu katika siasa ya Kenya vile imesimama. Watu wengi wale wenye walikuwa wafuasi wako wamesha kutoroka, wamekimbilia kwa Wajackoyah wakijua Wajackoyah, kwa sababu wakisikia, unajua kuna Wakenya ambao wakisikia kitu inafanya mahali wanadhani wakifika hapo mambo yao imekuwa mzuri, wamekimbia hapo mbio. Wanadhani sasa vile Wajackoyah anasema mambo ya bangi ya nyoka watakuwa wamepata pesa. Sasa wako mbio pale sasa, kwa sababu wamejua ya kwamba bangi itapandwa tupate pesa, lakini hawakumbuki ya kwamba hii ni siasa. Sasa wale watu wanapenda kwenda na mawefu ndio wamekimbia kwako, pia bottom up sijui nini wanakukimbilia. Sasa wameamua kwenda kwa Wajackoyah, maanake Wajackoyah amekuja na mbinu hatari ambayo mtu kama wewe mbinu zako za bottom up hasa zimekatika, kwa sababu Wajackoyah amekuja na mambo mengine ya kwamba tutoe maua Mombasa Road tupande bangi ili ya kwamba pesa Kenya ipate pesa, ati atalipa pesa kwa siku 100 deni la Kenya, lakini hajatuambia hii bangi atakuwa anauza nchi gani na hii bangi atakuwa amepanda muda gani ili siku 100 pesa iwe imeingia, atakuwa amepanda kwa mashamba gani? Sasa watu wameshaanza kuenda kwa Wajackoyah, watu wako wale wenye watu wa kuchanganyikiwa. Na mimi nakuombea naibu rais, kimbizana na Wajackoyah, muombe Wajackoyah asikunyang'anya wafuasi wote, muombe Wajackoyah asikumalize, atakupa aibu. Manake yeye kuwa namba mbili, wewe kuwa namba tatu ni uzito sana, kwa sababu Kenya penye imefika sasa hii, Raila Odinga ni mtu ambaye kila mahali, nchi karibu yote, kila mahali anaungwa mkono na anaendelea kuungwa na mkono na kila, hata wale ambao walikuwa hawajaamua, wote wameamua kwamba wameanza kuamua ni Raila Odinga, kwa sababu wameona hapa ni mwelekeo na hapa ndio serikali inafaa. Mwana mapinduzi, mwanaharakati, mwana uchumi ambaye amepigania sera za kitaifa kwa miaka zake zote. Wakenya wameamua umpe nafasi. Hawataki mtu mkora kama ambaye wanasema kazi ni kazi, kazi ni kazi, na watoto wako ni maambasada. Unataka watoto wa Kenya wasukume wheelbarrow, lakini wako ni ambassador. Unaambia watoto wa maskini kazi ni kazi, lakini wako unawapeleka ng'ambo wanafanya kazi. Tafadhali wachana na Wakenya wajiamulie, wacha Wakenya wasonge mbele na maisha yao. Wewe zingatia mambo yako ya bottom up.